Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Leo ni Jumamosi ya Julai 21. Karibu sana siku hii nzuri na siku tulivu, naamini una wakati mzuri kabisa hapo unapotutazama kwa wakati huu. Na kazi yetu hapa ama kazi yangu hapa ni kukutaarifu tu ama kukujuza taarifa zilizotokea ama zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya hapa MCL, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Ninayo yote hapa asubuhi ya leo, na kama ilivyo ada, mimi naitwa David Moses, lakini nikujuze tu kwa kuanza na gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi, na utakapolipata kwenye ukurasa wa mbele kabisa utakutana na habari kuhusiana na mtu ama kuna Mtanzania ambaye ameepusha magari 178 kupigwa bao na trafiki. Naamini ukilipata gazeti hilo la Mwananchi asubuhi ya leo utaweza kujua undani wa taarifa hii. Ni Mtanzania gani ama ni nani huyo na ameepusha vipi magari 178 kupigwa bao na trafiki. Utakutana na hicho kisanga kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine kwenye gazeti la Mwananchi ni habari kuhusiana na mbwa wa serikali ama mbwa wa jeshi la polisi ambaye alikuwa akipatikana huko bandarini baada ya Waziri Lugola, waziri wa mambo ya ndani, kufika bandarini na kumuona mbwa huyo. Basi taarifa inaendelea. Sasa unajua IGP Sirro alipewa kazi ya kutoa ripoti ama taarifa kamili juu ya mbwa huyo, na alipewa masaa kadhaa tu. Siku ya juzi alipewa masaa kadhaa tu na waziri ili kuweza kutoa ripoti hiyo, lakini ripoti bado haijatolewa. Sababu haswa ni nini, ama kupatikana kwa mbwa huyu kapatikana au bado? Basi gazeti Mwananchi linaendelea na taarifa hiyo, na utaipata taarifa hiyo kwa undani kabisa juu ya huyo mbwa wa jeshi la polisi. Lakini pia taarifa ya Mlimbwende, Miss Tanzania miaka ya nyuma kidogo, Wema Sepetu, Mwananchi wameandika kwamba shilingi milioni 2 zilivyomnusuru Wema kifungo cha mwaka mmoja jela. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti la Mwananchi, na asubuhi ya leo ukilipata gazeti la Mwananchi basi utaweza kuipata habari hiyo kwa urefu zaidi na kwa undani zaidi. Kwenye gazeti Mwananchi kunakuwa na jarida la burudani, na kwenye jarida la burudani la siku ya leo utapata taarifa juu ya zawadi ya studio inavyomrahisishia Lina kazi zake. Lina mwimbaji huyu wa muziki, mwanadada huyu. Basi Mwananchi imefanya mazungumzo naye kwa undani kabisa kuhusiana na zawadi aliyoipata ya studio, jinsi inavyomrahisishia kazi zake. Basi kwa muhtasari tu hizo ni taarifa katika gazeti la Mwananchi. Tutoke sasa kwenye gazeti Mwananchi nikulete mpaka kwenye gazeti linalonakiliwa kwa kimombo, Kizungu, gazeti la The Citizen. Citizen wenyewe bado wako na fumbo la nishati ya gesi, nishati ya gesi hapa nchini. Citizen wana taarifa kuhusiana na ishu ya gesi hapa Tanzania. Basi nisikupe utamu wote wa taarifa hiyo, lakini utaupata utamu wote kwa ukamili ukilipata gazeti la The Citizen asubuhi ya leo. Ishu ya mbwa wa jeshi la polisi inaendelea. Waziri Kangi Lugola amefanya mazungumzo na mwandishi wa The Citizen kutaka kujua undani wa habari hiyo. Gazeti hili litakufaa asubuhi ya leo. Kumbuka Mwananchi pia waligusia habari hii ya Waziri Kangi Lugola kuhusiana na mbwa wa bandari. Lakini kwenye gazeti la The Citizen pia kuna jarida. Jarida hili linaitwa Woman, jarida hususi kabisa linalokuletea mambo mbalimbali juu ya mwanamke wa kweli. Mwanamke wa kweli anatazamwa kuanzia mitindo, mavazi, biashara, afya na vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na mwanamke wa kweli. Basi siku ya leo utaipata taarifa ya mwanamke ambaye ni mwandishi wa mambo ya biashara alivyotoa elimu kwa wanawake. Mwandishi huyu wa mambo ya biashara anatokea nchini Nigeria, ametoa elimu kwa wanawake wa Tanzania. Basi habari hiyo utaipata pia kupitia gazeti la The Citizen. Nikamilishe tu uchambuzi huu ama kukupa taarifa Kwa ufupi tu ama kwa muhtasari, na gazeti la Mwanaspoti, gazeti letu hapa ambalo linakuletea kwa undani zaidi taarifa za michezo na taarifa za burudani mbalimbali. Habari ya kwanza ni ile kuhusu Simba SC kumleta Mzambia. Utaipata habari hiyo kwa undani ukiipata nakala ya Mwanaspoti asubuhi ya leo. Lakini habari nyingine inasema timu nzima Yanga wagoma. Vigogo watoa mbinu za kuiokoa. Hiyo ni habari inayohusu watu wa Yanga huko. Utaipata taarifa yake pia kwenye gazeti la Mwanaspoti. Kugoma huko vipi na vigogo watoa mbinu zipi kuweza kuiokoa Yanga na ni kwa nini inahitaji ukombozi? Basi kwa undani wa habari hiyo Mwanaspoti inakuhusu sana. Lakini Wema aihepa jela, alipa faini kesi yake ya madawa ya kulevya. Basi suluhisho limepatikana na anatakiwa alipe faini ya shilingi milioni 2. Basi Mwanaspoti pia ina mwendelezo wa taarifa hizi kutoka kwa Mwananchi na Thecitizen. Lakini wao pia Mwanaspoti kwa kuwa wanahusika kwa undani na burudani watakujuza taarifa hiyo kwa undani kabisa. Basi hizo ni taarifa ambazo ukipata nakala za magazeti haya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen utaweza kuzipata taarifa hizo kwa undani kabisa, na taarifa hizi zimepewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya leo. Basi cha kufanya asubuhi ya leo, ameshafika mtaani kwako popote pale Tanzania hii. Amka, nenda kwenye meza za magazeti, utayakuta magazeti haya yakiwa vizuri kabisa, yamepambwa kwa habari nzuri, na uweze kujichukulia kati ya gazeti moja ikibidi yote, ili uweze kupata taarifa hizi kwa undani. Basi hakuna kingine zaidi ya kukusihi tu uendelee kusubscribe kwenye MCL Digital. Tunaendelea kukupatia taarifa kwa ukaribu kabisa. Unaposubscribe hapo basi unakuwa umejisogeza karibu yetu ili kuweza kupata taarifa zote za muhimu kwa wakati na kwa ukaribu kabisa. Tuna Facebook, Instagram na Twitter ni mitandao yetu ya kijamii. Unaweza ukaitembelea kule kuweza kupata habari pia, lakini bila kusahau tovuti za Mwananchi, Thecitizen. Unaweza kupata taarifa pia kutokea huko vizuri kabisa. Hii ni MCL Digital, MCL Magazetini. Tunahitimisha kwa sasa. Naitwa David Moses. Nikutakie Jumamosi njema, nikutakie na weekend njema. Asante.